Iwe na wasalimu wote asubuhi ya leo katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Karibuni katika ibada ya leo.
Amen.
Asubuhi ya leo napenda kuwaalika watu wote mlio kanisani mahali hapa na hata huko ambao mnatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, karibuni sana katika ibada ya siku ya Sabato ya leo, ili ya kwamba Mungu pia anahitaji kuongea pamoja nasi asubuhi ya leo. Yako mambo ambayo asubuhi ya leo tunahitaji kuiangalia katika Biblia. Unajua Biblia hii ni neno la Mungu. Hii Biblia ni neno la Mungu. Lakini katika Biblia hii watu mbalimbali wamekuwa na mafundisho yao mbalimbali. Wengine wamekuwa na tafasiri zao potofu ndani ya Biblia. Na ndio maana leo unaona madhehebu mengi, kuwa madhehebu mengi kiasi hiki ni kwa sababu ya potofu mbalimbali. Kila mtu atafasiri Biblia kulingana jinsi anavyohitaji. Mafundisho mbalimbali mengine yamekuwa yakizuiliwa kwamba hili hapana, na wakati Biblia haijafanya nini? Haijazuia. Nimewaambia mambo mbalimbali mliofuatilia hapo nyuma, mmeona mambo mengine ambayo watu walidhani ya kwamba huenda Biblia inayakataa, lakini kumbe Biblia haijafanya nini? Haijakataa. Na hata wiki iliyopita hii tumeangalia sana jambo kubwa ya kunabii, tulipokuwa tukiangalia habari ya kanisa la Mungu na uhusiano kati ya Bikira Maria na kanisa la nani? Na kanisa la Mungu. Nafikiri mliofuatilia mahali hapa mmeona, na watu kwenye mitandao ya kijamii wamebarikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Ya, maana watu wengi wamekuwa hata hawaelewi, Asubuhi ya leo tena tunahitaji kuangalia jambo lingine ambalo pia limepotoshwa katika Biblia, katika maandiko matakatifu. Fungua Timotheo wa kwanza 2. Timotheo wa pili, sio wa kwanza. Timotheo wa pili 2 fungu la 15. Soma mtu wa Mungu. Timotheo wa pili
Timotheo wa pili sura ile ya pili mstari wa 15, neno la Bwana linasema, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu.
2 fungu la 15. Naam. Linasemaje? Jitahidi kujionyesha ya kuwa umekubaliwa na Mungu, sio wanadamu.
Mtenda kazi.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Jitahidi kumpendezesha Mungu, sio nani? Sio wanadamu. Jitahidi kujionyesha ya kwamba unakubalika mbele za nani? Mbele za Mungu, na sio mbele za nani?
Zamani.
Za wanadamu. Naam.
Mtenda kazi asiye na sababu ya kutahayari,
Mtendakazi asiye na sababu ya kutahayarika.
ukitumia kwa halali neno la kweli.
Jambo la msingi asubuhi ya leo, ukitumia kwa nini?
Kwa halali
Kwa halali neno la nani?
la kweli
Neno la Mungu. Ukitumia kwa halali neno la kweli la nani? La Mungu.
la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio ujumbe wangu asubuhi ya leo.
Amen.
Watu wengi wamekuwa wakitumia isivyo halali neno la Mungu na hivyo kuwafunga watu. Yako tu mapokeo mengine ambayo watu wamefungwa kwayo. Kama Biblia inasema hivi na hivi, hata Biblia haisemi hivi. Ila wanadamu wanawafunga watu kwa kusikiliza nini cha Biblia. Mfano jambo dogo, japokuwa kuna somo lake, na kusikia kidogo tu hapo somo langu. Jambo dogo hili hapa hivi. Jambo la msiba. Jambo la nini? La msiba kwa mfano. Ukiangalia watu wengi sana hasa Wakristo, jambo la msiba wamekuwa wakitafasiri kwa namna mbalimbali. Wengine wanakuambia, sisi watu wa Mungu tulia, usilie. Sisi watu wa Mungu hawatulii. Basi umefiwa. Umefiwa na Mungu au umefiwa na mtu? Sisi watu wa Mungu wala hatulii. Watu wa Mungu hawalii, imeandikwa wapi? Yaani mtu anahitaji ajifiche ndani ya Biblia wakati Biblia haisemi hivyo. Sisi ni watu wa Mungu, hatuna matanga. Wewe nyosha maelezo, sema sina hela za kuendeshea msiba, nyosha maelezo. Sio tuambie sisi watu wa Mungu hatuna matanga. Hatuna matanga ya wapi? Mtu wa Mungu hana matanga? Yaani mtu wa Mungu hana matanga? Yaani mtu anahitaji ajifiche. Sisi watu wa Mungu huwa hatuna matanga. Sema sina pesa za kuendeshea msiba. Msiba umeishia hapa. Ila watu wa Mungu wana matanga. Kwani Yakobo alikuwa mtu wa mataifa? Hakumfanyia matanga wana wa Israeli, kwa matanga makuu. Kwani Yesu alipoenda kwa rafiki yake Lazaro hakulia kwenye kaburi? Hakutuambia sisi watu wa Mungu wala hatulii.
Nyamaza, nyamaza. Watu wa Mungu wawe hatulii. Hakuna andiko kama hilo kwenye Biblia. Biblia inasema msilie kama watu wasiokuwa na nini?
Na matumaini.
Na matumaini. Sio msilie, ila msilie kama watu ambao hawana nini? Hawana matumaini. Hiyo ndio Biblia iliyonyoka, iko wazi. Msilie kama watu ambao hawana matumaini. Yaani umefiwa na baba yako, umefiwa na mtoto wako, umefiwa na mke wako, umefiwa na ndugu yako, hapo ndio usilie. Hey! No, ni mpya hii. Hii nayo ni mpya hii nayo hii. Hebu soma watu wa Mungu wote walipofiwa. Soma Yakobo, soma Daudi, soma Yesu, soma watu wa Mungu wote kwenye Biblia kama hawakuja walipofiwa. Lia. Lia. Kulia ni ishara ya nini? Ya maombolezo. Sio ishara ya kutokuwa na imani. Hiyo ndio maana kulia. Nitakuja na somo la msiba kwa ujumla wake. Lote mambo kwa namna gani? Nitakuja na kifurushi rasmi cha somo hilo. Leo sio somo langu rasmi hilo. Lakini tuma naanza asubuhi ni kwamba watu wamekuwa wakitumia neno la Mungu isivyo namna gani? Isivyo halali kwenye Biblia.
Halali.
Na hivyo watu wa Mungu sasa wamekuwa wakitembea tembea tu, wana hofu, akigusa hapa anaogopa, akigusa hapa anaogopa, akisema hapa anaogopa. Hapana, mambo mengi ni mapokeo ya wanadamu, lakini sio Biblia. Usisingizie Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Leo asubuhi nahitaji kuongelea juu ya kujipamba. Kujipamba ndio somo langu asubuhi ya leo. Mapambo na kujipamba. Hilo ndio nini? Ndio somo langu asubuhi ya leo. Hamjambo watu wa Mungu.
Hatujambo.
Ndio nini? Ndio somo langu asubuhi ya leo. Wakristo wengi hasa Waadventista wa Sabato wamekuwa wakipinga sana habari ya nini? Na kujipamba, kwamba ni upagani. Kujipamba ni watu wa mataifa. Mbona tumepamba? Huyu ni mataifa. Huyu ni mataifa. Maana neno kujipamba ni neno namna gani? Ni neno pana, neno pana. Hawa hawa Wakristo, hawa hawa Wakristo ambao wanapinga kujipamba, hawa hawa watoto wao, mabinti zao, watoto wao, wavulana wao wanaoa, wanafanya harusi na wanafanya nini? Na wanapamba. Si ajabu hii? Ino ni ajabu hii. Sasa ikifika sasa kwa mtu mwenyewe kwambia hapana, unajua watu wa Mungu sisi huwa hatujipambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huo sio msimamo wa Biblia. Huo sio nini? Huo sio msimamo wa Biblia. Biblia inatambua kujipamba, isipokuwa Biblia inasema uwe na kiasi kwa kila nini?
Kwa kila jambo.
Kwa kila jambo. Kila jambo. Ukisoma Biblia hii vibaya bila kuielewa, unaweza kabisa ukachanganyikiwa. Biblia hii haiungi mkono hata kuwa na fedha nyingi. Biblia hii haiungi mkono hata kuwa na majumba mengi. Biblia hii haiungi mkono hata kuwa na vyakula vya kifahari. Sasa unaposhindwa kuelewa inaongelea katika muktadha upi, unaweza ukachanganya na ukachanganyikiwa. Ila Biblia inatuambia tuwe na kiasi kwa kila jambo. Hilo la kwanza. Lakini jambo kubwa sana Biblia ambacho inatuambia ni kwamba jambo la kwanza, tujali utu wetu wa ndani. Utu wetu wa wapi? Wa ndani, sio wa nje.
Wa ndani.
Hiyo ndio Biblia iliyonyoka sana. Yaani, Biblia inataka mapambo ya moyoni, sio ya wapi?
Ya nje.
Sio ya nje. Haina maana ya kwamba mtu sasa ambaye ameshughulikia utu wake wa ndani ni Mkristo safi, haruhusiwi kupendeza kwa nje. Haina maana hiyo Biblia. Hamjambo watu wa Mungu.
Hatujambo.
Jitahidi kuwa mtendakazi wa Mungu ukitumia kwa halali neno la kweli la nani?
La Mungu.
La Mungu. Halafu najua unapokuwa unaongea na kanisa, huenda wewe askofu ni mzee. Angalia, ongea na kanisa ujue ya kwamba kanisa ni taasisi kubwa.
Kubwa. Hivyo usitafasiri maandiko kulingana wewe hali yako, kwamba kwa sababu mimi labda ni mzee lakini niwaambie kujipamba. Hapana, hapana. Utakuwa wafunga mabinti wengine na watu wengine ndani ya kanisa ambao sio halali. Ufunuo 22, 21 fungu la kwanza. Ufunuo 21 fungu la kwanza. Fungua mahali pale. Ufunuo 21 fungu la kwanza.
Ufunuo sura ya 21 mstari wa kwanza, neno la Bwana linasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya,
Soma. Inasemaje? Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya.
kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena.
Kumbe mbingu za kwanza na nchi ya kwanza itakuwa imepita, hakuna bahari tena.
Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
Lakini nikaona ule mji mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi. Huo mji mtakatifu ambao kila Mkristo, ambaye kila mtu wa Mungu na Waadventista Msabato na watu wengine wanatamani kwenda kwenye mji mpya. Kusali kwako, kutoa sadaka zako, kufunga kwako bila kwenda kwenye mji mpya ni sawa na bure. Tunafanya mambo yote, lakini hapo tukitamani kwenda katika mji mpya, Yerusalemu mpya, utashuka kutoka mbinguni. Ni mji mtakatifu, sio mji mpagani. Huu Yerusalemu ni mji mtakatifu, sio mji mpagani. Una sifa zifuatazo. Zisome sifa hizo. Umefanya nini?
Umewekwa tayari
Umewekwa tayari.
kama bibi harusi,
Sifa ya Yerusalemu, mji mtakatifu, umewekwa tayari.
kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
Ni kama bibi harusi, ni kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa ajili ya nani?
Ya mumewe,
Ya mmewe. Bibi harusi hupambwa kwa ajili ya nani?
ya mumewe,
Kwa ajili ya mume wake. Hamjambo watu wa Mungu. Bibi harusi hupambwa kwa ajili ya nani?
ya mumewe,
Unapokataa mapambo na huku Yerusalemu mpya umepambwa, unapopenda pamepambwa, mji huo umepambwa, halafu unafananishwa na bibi harusi wa duniani. Mliofuatilia somo wiki iliyopita, hiyo haiwasumbui sana, maana tulijifunza habari ya nini? Mifano. Mnakumbuka habari ya nini?
ya mifano.
Mifano, kwamba chochote ambacho Biblia imetumia mifano kuna nini yake?
Kuna bia
Kuna B yake, kuna A yake. A yake ipo. Mfano ni nini tu? Ni B yake. Tukasema mfano wa kwamba Biblia inaposema tazama mwana kondoo wa Mungu, yani Yesu. Tazama mwana kondoo wa Mungu, sawa? Yesu sio mwana kondoo A. Ni mwana kondoo nini? B. A ni nani? Ni kondoo halisia. Kwa hiyo sasa anafananishwa na kondoo, maana kondoo kabisa yupo mnyama. Kondoo kabisa yupo ambaye nini? Mnyama. Yesu sasa anapewa sifa ya mwanakondoo, maana mwanakondoo ni mpole. Ndio Isaya ameandika, ni mpole. Mfalme wako ni mpole, anakuja amepanda punda, ni mpole. Ni Yesu huyo. Biblia inasema, Yesu akasema mimi ndiye njia. Maana yake kuna nini kabisa? Kuna njia halisia, njia ya kutembelea ambayo asubuhi umetembelea ukaja hapa. Ni mfano, sio unabii, ni mfano halisia. Kwa hiyo Yesu anaposema kama bibi harusi aliyepambwa, anaangalia mwana nini? Bibi harusi wa kidunia, mwanamke kabisa halisia ambavyo huwa anapambwa kama nani? Bibi harusi. Sasa kujipamba ni upagani. Tunapokwenda kwenye mji mtakatifu umepambwa. Hapa unaniambia kujipamba ni upagani. Biblia inachosema ni kuwa na kiasi kwa kila nini? Kwa kila jambo.
kwa kila jambo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Fungua kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3. Petro wa kwanza sura ya 3 fungu la kwanza na la pili.
Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili anasema, kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno
Naam, anasema kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kama wapo ambao hawaamini neno, nyie wanawake tu mwenendo wenu mnapowatii nini waume zenu, wavutwe kwa mwenendo mtakatifu, bila nini?
wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno,
Bila nini? Bila neno. Naam,
wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu.
wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu. Endelea fungu la pili.
Mstari wa 3 anasema, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje,
Naam, endelea. Kujipamba kwenu, fungu la tatu, kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele moja, kujitia dhahabu mbili, na kuvalia manini mavazi.
yaani kusuka nywele, kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni
Endelea. Bali kuwe utu wa moyoni ambao fanya nini? Hauonekani.
usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu.
Naam, katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya pole, utulivu, iliyo thamani kuu mbele za nani? Mbele za Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Ili fungu limepotosha.
Amen.
Ili fungu linasomwa kavu kavu kama jinsi lilivyo hivi. Na watu sasa hili fungu wamekuwa wakitumia ya kwamba mwanamke hatakiwi kujipamba, mwanamke haruhusiwi kusuka nywele. Hakuna kwenye Biblia hii, nimesoma sana hii Biblia yote hii, hakuna andiko hata moja kuanzia Mwanzo 1 mpaka Ufunuo 22 ambapo mwanamke anazuiwa kusuka nywele. Hakuna hata fungu moja kwenye Biblia. Narudia tena, halipo fungu hata moja, hata dalili ya kuzuiwa mwanamke kusuka nywele kwenye Biblia, hayo fungu halipo. Na wala hili fungu ambalo tumelisoma haina maana yake. Nitalisoma na baadaye pia nitalisoma mpaka kwenye roho ya unabii. Mjambo watu wa Mungu.
Hatujambo.
Yaani nitalisoma kwenye Biblia, lakini pia wengine ambao wanahitaji roho ya unabii pia nitalisoma kwenye roho ya unabii. Sio maana yake hiyo. Ukitumia kwa halali neno la nani?
La Mungu.
Neno la Mungu la ukweli. Twende pole pole. Anaongelea hapa. Rudia fungu la tatu, twende pole pole. Soma.
Anasema kujipamba kwenu
Naam. Kujipamba kwenu
kusiwe kujipamba kwa nje,
kusiwe kujipamba kwa nje.
yaani
Hapo yani maana sasa anaanza sasa kuorodhesha mambo yafuatayo. Yaani kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje. Yaani moja, kusuka nywele moja, mbili, kujitia dhahabu mbili, tatu.
kusuka nywele, kujitia dhahabu, kuvalia mavazi.
Hapo nimevalia sijavalia?
Mevalia
Hapo nimevalia sijavalia? Mnasoma fungu, mnasoma tu kwamba kusuka nini?
nywele,
Hapo sijavalia mwinjilisti. Mnasoma ya mshambulie. Nimepiga suti hapa, nimekuwa suti ya 400,000. Mbona mnishambulie? Halafu namshambulia mtu ambaye amesuka yebo za shilingi 30,000. Huo sio unafiki. Huo sio unafiki. Nimekula kiatu hapa cha 150,000. Huo ni ukweli. Nimekula kiatu cha 150,000. Nimekula suti ya laki hii hapa nimevaa hii hapa. Na Biblia inasema yani moja, rudia.
Kusuka nywele, kujitia dhahabu na kuvalia mavazi.
Moja, kusuka nywele; mbili, kujitia dhahabu; tatu, kuvalia mavazi. Lakini leo wachungaji, wainjilisti na watu mbalimbali wanawashambulia wanawake waliosuka yebo za shilingi 20,000. Na mchungaji amekula suti, amevalia masuti ya gharama kubwa. Tunaanza na mchungaji kwanza. Vua suti. Ukitumia kwa halali neno la nani?
Neno la kweli la Mungu.
Neno la Bwana la kweli la Mungu. Tunaanza na mchungaji kwanza. Hatuhitaji kwenye mimbari kuona mchungaji amevalia manini? Mavazi. Yaani tuchukue tafasiri yake jinsi hivyo hivyo ilivyo ilivyosoma. Maana sioni watu kila mtu anayesema anakimbia kwenye nywele tu, kwenye nywele tu, kwenye nywele tu, kwenye nywele tu. Mpaka leo sasa Wasabato, wanawake wa Kisabato wamekuwa wakifanya uongo. Msione watu wamevaa vitambaa, wanawake wa Kisabato wamesuka kwa namna gani?
Wamesuka kwa ndani, wafunika vitambaa, maana wana hofu, wanapenda kusuka. Wengine wanasuka kuanzia Jumapili, Ijumaa wanafumua. Kwa nini? Si kwa kusuka nywele. Imeandikwa. Kwa nini wakimwona kanisani amesuka watamshambulia? Tunaanza na askofu. Tunaanza na nani kwanza? Na mchungaji.
Na mchungaji.
Halafu anayefuata mke wa nani? Mke wa mchungaji. Ili sasa mke wa mchungaji aje hapa na mwanamke aliyesuka nywele waje hapa, tupime thamani, tuangalie thamani. Nywele zako umesuka za shilingi ngapi? Kuanzia hapa. Halafu twende mama mchungaji, umevaa nguo, umevalia mavazi ya shilingi ngapi? Halafu askofu, umevalia mavazi ya shilingi ngapi? Halafu tuone nani mwenye hatia. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba Mafarisayo wanafiki ninyi, maana mnakuja mbu na kumeza nini? Ngamia. Ole wenu Mafarisayo wanafiki, maana mnawafungia watu mizigo mizito, lakini hata ninyi wenyewe hamko tayari kuigusa kwa kidole chenu. Biblia ilimaanisha nini kwenye fungu hili? Iko hivi, unaposoma neno la Mungu angalia muktadha wa andiko. Angalia maana halisia ya ujumbe huo ni nini, maudhui ya neno hilo ilikuwa ni kitu gani ambacho kinaongelewa katika mada ya neno hilo. Hapa ujumbe halisia uliokuwa unaongelewa hapa ni mapambo ya moyoni, mapambo ya utu wema ya moyoni, sio ya nje. Yaani hapo maana yake ni kwamba alikuwa anapima vitu viwili kwenye mzani. Alikuwa anavipima vitu vingapi? Viwili kwenye mzani. Kipi ambacho ni bora zaidi kati ya mapambo ya moyoni na ya nje? Ndiyo mada iliyoko hapa. Kwa hiyo ushindi kwenye fungu hili ukapatikana kwenye mapambo ya wapi? Ya moyoni, sio ya wapi? Sio ya nje. Na ndiyo wito wetu watu wa Mungu, tutafute sana mapambo ya ndani ya nini? Ya moyoni, sio ya wapi?
Ya moyo.
Sio ya nje.
Ya nje.
Hana maana ya kwamba ya nje anayakataa. Ya nje yenyewe yanahusika tu na mambo yetu ya wapi? Ya duniani hapa, kama watu ambao tunaishi wapi? Duniani. Lakini ya moyoni yenyewe yanatufanya tuone mbingu mpya na nchi mpya. Ndiyo sasa anaongea hapa kwamba kujipamba kwenu kwa moyoni. Sasa hii ndio tafasiri sasa sahihi ya nini? Ya neno la Mungu. Kujipamba kwenu kwa moyoni, mapambo yenu ya moyoni yasiwe kama yale ya nje ya kusuka nywele, kuvalia mavazi na kujitia dhahabu. Isiwe hivyo kwa moyoni. Hiyo ndiyo tafasiri ya nini sasa ya neno hili. Hana maana ya kwamba anazuia. Narudia tena, ana maana ya kwamba mapambo yenu ya moyoni yasiwe kama ya nje, yaani yale ya nje ya kusuka nywele, kuvalia mavazi na kujitia dhahabu. Moyoni isiwe hivyo kama yale ya nje. Hiyo ndiyo tafasiri sahihi ya neno hilo, lakini hana maana ya kwamba anazuia mambo ya wapi? Mambo ya nje. Unajua hata wanawake wengi wa Kisabato, wengi tu wameachwa na waume zao kwa sababu ya kujijali. Anasomewa fungu. Na sisi wasafiri tunakwenda mbinguni, mama, tunakwenda mbinguni, sisi wasafiri tunakwenda mbinguni. Lakini hawa wanaume wenu hawa wanapopita watu wa nje wanasema ase, umependeza. Hawa wanapopita wanawake wa watu wa nje wamejipamba, wamevaa vizuri, wanakodoa macho tena huko. Kwa nini usipendezeshe mke wako? Ujumbe wangu asubuhi ya leo ni kwamba pendezesha mke wako. Haleluya, watu wa Mungu. Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Ujumbe wangu asubuhi ya leo ni kwamba pendezesha mke wako.
Kumbe lengo lake hayuko tayari kutoa hela ya nini? Ya matumizi. Toa hela ya matumizi. Mama aingie saluni akapendeze na akapenda, na hakuna shida yoyote, na anaenda mbinguni bila nini? Labda au na shida nyingine, sio nywele. Ukisoma Wakorinto wa kwanza 11 fungu la 15, umeandikwa nini mahali pale? Hatujahama hapa. Soma mahali pale.
Wakorinto wa kwanza sura ya 11 na ule mstari wa 15, neno la Bwana linasema, lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu
Imeandikwa nini? Naam. Lakini mwanamke akiwa na namna gani? Na nywele namna gani? Ndefu.
ndefu ni fahari kwake.
Jamani, ni jambo watu wa Mungu. Si vile imeandika hivi?
Hatujambo.
Nani hapa ambaye atakuwa na nywele ndefu? Sasa unaogopa unazikana sisi wa Sabato wale nyoe tu. Sasa nyoa tu, lakini kwa kupenda kwako wewe mwenyewe. Sio dhambi kunyoa, sio nini? Sio dhambi kunyoa, lakini mimi nachokwambia tu asubuhi kwamba na sio dhambi kuwa na namna gani? Na nywele ndefu. Unajua kuna watu wengine nywele zao ndefu yaani tu ni ndefu automatically kulingana na nini? Na makabila mbalimbali. Sawa, kama watu wa Asia huko, watu wa Ulaya huko, lakini mtu wa Afrika nywele pilipili. Baba mpaka ingia saluni. Mpaka ingie wapi? Aitunze, itunze saluni, nywele fanya nini sasa? Ikuwe iwe safi. Unajua kuna watu, unajua kuna mambo, unajua kwenye dini humu kuna mambo ya ajabu sana. Muda fulani nikaitwa kwenda kuhubiri sehemu fulani Bukoba hapo. Nimefika mahali pale watu wana hofu hofu tu, wana hofu hofu tu. Wananiambia tena muda ule niko tu mwinjilisti. Mwinjilisti. Nikafanya mkutano wa ndani wa washirika sasa. Kero za nini za kanisa? Kero zinakuja. Mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu, hizi sisi wa Sabato tunaruhusiwa. Tunaruhusiwa. Mfano wafanya nini anaongea? Kuwa na losheni au haturuhusiwi? Sasa mama yangu, na losheni. Itakuwa nini mama? Mimi nilinunua losheni, mume wangu akaenda kaitupa. Yuko hapa, sema yuko hapa, asimame. Sema tuambie. Ah, unajua bana haya ni makemiko, sio ni nini, wewe daktari. Hebu tuambie hiyo losheni alikuwa mnunua ya kemiko gani? Ndio tunajua ziko losheni ambazo pia vina nini, zina chemical. Zinajulikana hizo. Lakini losheni kama ya kawaida, kama tu losheni kwa perfume tu, hapana. Sema na mimi kwanza tu wasitumii sana kwa sababu tu nilijifungua nikaamua kununua, lakini mume wangu amekatupa chooni. Nikamwambia, yani kabla sijafunga mkutano baba, hiyo losheni ifanye nini? Ije hapa. Kanunua losheni ya mke wako irudi wapi? Irudi hapa. Hata uzembe huo. Hata uzembe, kanunua losheni ya mke wako ifanye irudi. Hamjambo watu wa Mungu. Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Mwanamke amepewa nywele zake kama nini? Iwe nini? Fahari. Ni fahari kwake. Ni fahari kwake. Yaani kama wewe nywele yako ufugi, ubaki kama sio kama kuna andiko linazuia. Ah, andiko halipo. Andiko halipo. Halipo andiko la kusuka, la kuzuia kusuka halipo. Mimi naongea Biblia, siongei madhehebu ya watu. Yaani kama kuna dhehebu ambalo linazuia basi basi dhehebu, ila Biblia halizuii. Biblia inaunga mkono mwanamke kusuka, ndio fungu hilo. Narudia tena. Biblia inaunga mkono mwanamke kusuka. Sio nini? Sio kuzuia. Ili fungu hapa la kitabu cha Petro, hiyo ndio maana yake. Kwa wale ambao wanapenda karama ya unabii kidogo, soma Maonyo hadi Ushindi, ukurasa wake wa 310 au 210, sura ya 51. Uwe na kitabu cha Kifaransa, sura ni hiyo hiyo, cha Kiingereza ni hiyo hiyo. Mtume Petro, mchungaji mwaminifu. Sasa hapa sasa Hilo fungu la Petro linafafanuliwa. Kitabu cha Maonjo hadi Ushindi cha Kiswahili ni ukurasa wa 210. Biblia inasema hivi: Mtume aliwaagiza wanawake akisema, kujipamba kwenu kwa moyoni kusiwe kama kwa nje, ndiyo kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioharibika, ndiyo roho ya upole iliyo ya thamani. Fundisho hili linahusu kila kizazi. Maisha ya kiroho, kujipamba kwa nje kupatane na amani na utulivu wa moyoni na utakatifu. Hali ya kujitoa na kujikana nafsi kupatane na Ukristo halisia. Chini kidogo. Ni sawa kupenda kujipamba, sio kwamba hapana au kama ni dhambi. Anasema ni sawa kupenda kujipamba, lakini Mungu hutaka kujipamba kwa moyoni zaidi, mapambo yasiyoharibika na kitani safi. Ufunuo 19 fungu la 14. Hayo ndiyo mapambo yafaayo. Bwana Yesu asifiwe. Anaongelea mapambo ya wapi? Yale ya wapi?
Ya moyoni.
Ya moyoni, kwamba ya moyoni ndiyo yanayofaa zaidi. Ila amesema ni sawa kupenda kujipamba mambo ya maisha yetu, lakini Mungu anachoongelea ni ile ya nini? Ya moyoni zaidi. Hiyo ndiyo ina wokovu. Haya ya nje yenyewe ni ya maisha yetu, ni ya maisha yetu. Ni sawa na kuvaa nguo vizuri, haziokoi, ni za maisha yetu. Nikivaa nimependeza, ni kwa ajili ya nini? Maisha yangu. Haiokoi kwa kuwa kwamba nimevaa suti nzuri nitaokolewa kwa sababu ya suti nzuri. Haina maana hiyo. Hiyo ndio maana yake halisia. Alikuwa hapingi. Ndiyo jambo hilo hilo pia Yesu ameongelea Mathayo 23 fungu la 15 na kuendelea. 25 kwenda kuendelea. Soma mahali pale. Mathayo. Ndio Yesu pia kesi hiyo hiyo ameikuta. Mathayo 23. Fungua mahali pale fungu la 25 na kuendelea
Mathayo sura ile ya 23 mstari wa 15 na kuendelea.
hadi 28. Soma.
Neno la Bwana linasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki,
Soma. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki,
kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na akiisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe.
mnazunguka katika bahari na nchi kavu kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu. Naam. Naam.
Ole wenu viongozi vipofu.
Fungu la ngapi?
Fungu la 15,
23, 23, 25.
23, 25 anasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe
Mathayo 23, 25. Rudia, soma. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki. Sasa wao walikuwa wanasafisha nje ya kikombe, maana yake walikuwa wanajipamba kwa nje, ila ndani ya kikombe, ndani ya moyo, ndio tafasiri yake. Soma.
na chana,
Na endelea.
na ndani yake vimejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi.
Sasa Mafarisayo mapambo ya moyoni hawakuwa nayo, ila ya nje walikuwa na kanzu safi, wamependeza, wamejipamba safi kwa nje, ila moyoni ni wachafu. Endelea.
Ewe Farisayo kipofu,
Sasa Yesu anatoa ujumbe, anasema ewe Farisayo kipofu.
safisha kwanza ndani ya kikombe
Limenyoka sana hilo andiko. Hazuii. Amesema anzia kwanza ndani ya nini?
ya kikombe.
Anzia kwanza ndani ya moyo, ndiyo ndani ya kikombe. Anzia kwanza ndani ya kikombe. Ndani ya kikombe ni ndani ya moyo, ndio maana yake. Haileti maana wewe kuwa umesuka vizuri kwa nje, umevaa nguo nzuri kwa nje, lakini moyoni ni mchafu. Hiyo ndiyo dhambi, hiyo ndiyo Yesu alikuwa anamaanisha, hiyo ndiyo Petro alikuwa anamaanisha. Kujipamba kwenu kwa nje kama hakupatana kwa moyoni ni zero.
Hiyo ndio dhambi. Endelea.
Anaendelea kusema, safisha kwanza ndani ya kikombe,
Anasema safisha kwanza ndani ya kikombe,
ili nje yake nayo ipate kuwa safi.
ili nje na yenyewe ifanye nini sasa? Ndipo na penyewe ufanye hivyo. Kwa hiyo sio dhambi kwa mwanamke ama kwa Mkristo ambaye moyoni amejali utu wake wa moyoni. Yaani hili jambo ni sawa na jambo la mazishi, la maziko. Linakwenda hivyo hivyo. Kuna Wakristo wengi leo unakuta mtu alipokuwa na umwa mgonjwa hawakumjali, alipokuwa mgonjwa hakumpatia huduma. Yuko hospitalini hawamjali, hawampatii huduma. Mgonjwa anahangaika hospitali, lakini alipokufa tu makamera, makamera, makamera. Maiti inawekwa moto wale, wanaanza kusema nini? Sale kwanza. Hiyo ni ibada ya sanamu machoni pa Mungu. Mtu akifariki tayari hapo wanaanza kupanga jeneza la milioni 1. Hiyo ni ibada ya sanamu, ndicho ambacho kinaongelewa. Lakini kama endapo mgonjwa ulimjali kumfanyia mambo hayo, sio dhambi mbele za Mungu, sio dhambi mbele za Mungu. Kama ulionyesha jitihada kuhudumia mgonjwa hospitali, hata sasa amefariki, sasa basi mzike kwa namna gani sasa? Kwa ufahari, hapa hakuna shida yoyote. Lakini leo ibada ya sanamu ipo, wagonjwa hawajaliwi. Watu leo wanajali maiti kuliko mgonjwa. Ndio maana leo naona vikundi vingi vya kina mama leo ninavyoviona ni vya kufa na kuzikana. Nyinyi mmeona na nani? Kabisa unakuta mtu wa Mungu anakwenda mbinguni, mtu wa Mungu anakwenda mbinguni, mtu mwenye akili, ana akili na maarifa, amejiunga kwenye kikundi eti cha kufa na kuzikwa. Kweli. Kwa hiyo sasa wewe manake kwanza manake nini? Kwa unasubiri ufe ili uzikwe. Yaani hakuna mtu ambaye amejiunga kwenye kikundi cha maendeleo. Kama unajua sisi kikundi chetu, nitakuwezeshana. Mtu akiwa basi ajiweze, tumpatie mtaji, tumchangia. Kama uko mahali hapa, mtu wa Mungu unayekwenda mbinguni, umejiunga kwenye kikundi cha kufa na kuzikana, ondoka asubuhi kwa jina la Yesu kwenye kikundi hicho. Haikufai. Alafu sasa waga hawafi sasa. Hawafai sasa, alafu nikwambie. Watu wa hivi. Nishawahi kuona mtu hapa hivi, mwingine analalamika, tunawachangia wao tu, tunawachangia kwa hiyo wewe utakapofiwa. Tunawachangia wao tu, tunawachangia wao tu, mimi toka waingia labda hujanichangia. Utaratibu wa hapo kuchangiwa mpaka ufiwe, umefiwa. Analalamika tu. Mambo ya ajabu sana mambo kama haya. Yaani watu leo vitu vya maana wanaviacha, wanakimbilia kwenye vitu vya ajabu. Hiyo ndiyo aliyomaanisha, ewe Farisayo, safisha kwanza ndani ya nini? Ya kikombe kwanza. Ukisafisha ndani ya kikombe, hata sasa ukijipamba kwa nje, hakuna nini hapo? Hakuna dhambi. Lakini unafiki wa watu tunaonekana kwa nje tumevaa masuti, kwa nje nywele nzuri, kwa nje mavazi magauni mazuri, lakini moyoni hakuna chochote. Hiyo ndio dhambi. Lakini mtu amepiga kanywele kake kazuri bila wasiwasi na moyoni yuko safi. Kuna shida gani mahali pale? Kuna shida gani mahali pale? Hakuna shida yoyote ile. Isaya, fungua Isaya 61. Fungua Isaya 61 fungu la 10. Isaya 61 fungu la 10.
Isaya 61 fungu la 10. Neno la Bwana linasema, nitafurahi sana katika Bwana,
Soma. Ndiyo. Nitafurahi sana katika Bwana,
nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu,
na nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu,
maana amenivika mavazi ya wokovu,
maana amenivika mavazi ya nini? Ya wokovu.
amenifunika vazi la haki.
Sasa yako mavazi ya wokovu. Mavazi ya wokovu ni ndio nini? Ndio ile imani, haki ya utakatifu. Hayo ndio manini? Mavazi ya nini? Ya wokovu.
Sasa amenivika mavazi ya wokovu. Endelea.
Amenifunika vazi la haki,
Sasa mavazi ya haki na ya wokovu sio haya. Tuwavaa sisi leo asubuhi, sio haya. Yenyewe ya wokovu ni nini? Ni matendo mema. Ndio anaongea sasa kwamba nitafurahi sana katika Bwana, amenivika mavazi ya nini? Ya wokovu. Endelea.
kama bwana harusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua.
Sasa hayo mavazi ya wokovu, ili wewe wa duniani hapa uyaelewe. Sasa anakupatia mfano wa kitu ambacho unakijua duniani, ambacho duniani kipo, huona kiona. Nimeshawaambia Biblia yote hii imetumia mifano ya wapi? Ya duniani tunayoiona, tunayoishi, tunayoishika, tunayoifahamu. Biblia haijatumia mifano ya mbinguni, lakini Biblia hii imetumia tu mifano ambayo sio najisi. Hivyo mfano wowote kwenye Biblia ambao umetumiwa kwenye kuwakilisha jambo takatifu na jambo hilo lenyewe, mfano wenyewe huo ni mtakatifu. Endelea soma mahali pale sasa.
Anasema kama bibi harusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua,
Naam. Mavazi ya wokovu ambayo ni imani aliyonivika. Sasa anasema sasa, wewe wa duniani, maana huyajui, anakuambia ni kama nani?
ni kama bibi harusi.
Ni kama bibi harusi kabisa wa kibinadamu ambaye anakuwaje? Sio mtu wa Mungu.
Na kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu,
Kama bibi harusi anavyojipamba kwa vyombo vya nini? Vya dhahabu. Endelea.
Maana kama nchi itoavyo machipuko yake,
Rudia ile fungu la 10, rudia kidogo.
nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki, kama bwana harusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua,
Nitafurahi sana katika Bwana. Naam. Amenivika mavazi ya wokovu. Amenifunika vazi la haki. Kama bibi harusi anavyojipamba kwa kilema cha nini? Cha maua.
na kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu,
Na kama bibi harusi afanye pia anavyojipamba kwa nini pia?
kwa vyombo vya dhahabu.
Kwa vyombo vya nini? Sasa hivyo ni vya kimwili. Maana ni kwamba vitu vyovyote ambavyo Biblia imekuwa ikitumia vya duniani hapa, imetumia tu vitu ambavyo ni nini? Ni vitu vitakatifu. Yaani vitu vitakatifu vimetumiwa kwa mambo matakatifu. Vitu najisi pia vimetumiwa kwa mambo namna gani? Najisi. Maana ni nini? Hawezi akasema nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia, maana nimevika vazi la nini? La wokovu. Sawa, kama nguruwe. Akaongea hivyo? Hapana. Maana nguruwe ni nani? Ni najisi. Kwa hiyo hapa hawezi kutumia mfano ambao ni nini? Ni najisi. Anatumia kitu ambacho sio nini? Sio kibaya. Sio nini? Sio kibaya. Bwana asifiwe. Unajua mambo kama haya watu inapokuwa yakisoma, watu wengi wamekuwa wakiongea, unajua bwana, zamani za ujinga Mungu alifanya kama hazioni, zamani za ujinga ndio alikuwa anafanya hivyo, zamani za ujinga. Hivi nani mjinga? Hivi zamani za ujinga ni zipi? Hivi za leo? Hivi za zamani ambazo Musa alikuwa anaongea na Mungu moja kwa moja kama rafiki yake, ambapo wakina Daudi wanaongea na Mungu moja kwa moja, wakina Gideoni wanaongea na Mungu moja kwa moja, ndio za ujinga. Kama zamani zile za ujinga, basi za leo ni za upumbavu kabisa. Yaani kama zile za ujinga, basi za leo ni za unini kabisa, ni za upumbavu kabisa. Maana leo hata hakuna mafunuo yoyote ambayo mtu anaweza hata kuongea na nani, na malaika. Ndoto yenyewe tu ipate. Hata kuona kwenyewe tu hakuna. Zamani za ujinga anapoongelea, alikuwa anaongelea agano la kale, no, agano jipya. Anaongea Paulo zamani za ujinga, anawaambia hao watu wa mataifa wa Korinto waliokuwa watu wa mataifa, mambo yao ya mataifani huko walipokuwa wanafanya umataifani huko wa Korinto, Warumi, hao ndio zamani za unini? Za ujinga, kabla hawajamfahamu Yesu. Lakini hilo andiko huwezi ukaliingiza agano la wapi? La kale. Zamani agano la kale hakuna zamani za ujinga kwenye agano la kale.
Haipo hata moja. Maana zamani kwa sababu Agano la Kale ni watu ambao walikuwa wanaongea na Mungu moja kwa moja. Kama kuna jambo nawaambia, ondoeni hiki, hiki sikitaki, hili hapana, hili sikitaki. Wale walikuwa hawasomi Torati hivi. Mungu anashuka anaongea na Musa direct. Waambie wana wa Israeli 1 2 3, ili sitaki na ili sitaki na ili sitaki. Manabii wa kweli walikuwepo, hata wa uongo uongo hao unaona leo. Manabii wa fedha waacha hawa. Manabii wa kweli wa Mungu walikuwepo ambao wanaongea na Mungu. Waambie wana wa Israeli 1 2 3 4 5. Kwa zamani za ujinga usisome fungu hilo ukalileta agano la wapi? La kale. Hilo agano la kale haliingii. Zamani za ujinga ni za watu wa mataifa ambao walikuwa paganini sasa huko. Ndio anasema hivi. Fungua Isaya sura ya 3 fungu la 18 hadi 17. Tatizo la mapambo ni hili hapa. Tatizo la mapambo ni hili hapa. Soma.
Isaya sura ile ya 3 mstari ule wa 18.
Naam. Soma.
Neno la Bwana linasema,
Anzia fungu la 16 nimesema.
anasema Bwana akasema tena,
Naam. Bwana akasema tena, kwa sababu binti za Sayuni.
kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi
Anapoongea binti za Sayuni, anaongea na watu wa ndani ya kanisa wa Israeli. Kosa ni binti za Sayuni kuwa na kiburi, kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi. Soma.
na kuenenda na shingo zilizonyoshwa
Wanakwenda kwa shingo ambazo zimenyoka, wanatamani tamani wanaume wengine.
na macho ya kutamani,
Hawa binti za Sayuni wanatamani tamani. Endelea.
wakienenda kwa hatua za madaha
Wanakwenda kwa hatua za nini? Za madaha.
na kuliza njuga kwa miguu yao.
Wanija ndiyo.
Basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti za Sayuni kwa pele.
Basi kwa hiyo Mungu anasema katika binti za Sayuni kujipamba haikuwa ni shida, kusuka nywele sio tatizo, ila walitumia mapambo kutafutia mambo yao binafsi. Walitumia mapambo kutafutia mambo yao ya nini binafsi, ya umalaya. Hiyo ndio dhambi. Kama jinsi ambavyo mtu sio dhambi kuwa na fedha, lakini mtu sasa anaweza hiyo fedha yake akaitumia namna gani? Vibaya. Sio dhambi kuwa na fedha, lakini fedha yako hiyo hiyo unaweza kuitumia vibaya, kuwanyanyasia watu wengine, kuwaligishia watu wengine, kuwatishia watu wengine. Hiyo ndio dhambi. Na Mungu sasa anahitaji kutoa adhabu kwa binti za Sayuni kwa sababu wana kiburi na macho ya kutamani. Lakini kama tu mwanamke binti Sayuni amevaa nguo yake, amesuka nywele yake kwa ajili ya kujipenda yeye mwenyewe, sio dhambi. Kosa ni matumizi ya jambo hilo, unakusudia ufanyeje? Ameongea mwinjilisti mahali hapa, kuna watu wengine leo tu hawajaja mpaka kwanza wanakusudia kufanya nini? Kwanza washone kwanza nguo mpya ndio aje kanisani. Ndio hicho ambacho tumeongea mwinjilisti asubuhi hapa. Kuna mtu mwingine kwanza anasubiri kwanza mpaka avae kiatu kizuri, anunue kiatu kizuri ndio aje kanisani. Hiyo ndio nini? Hiyo ndio dhambi. Unaona mahali pale, matumizi, matumizi, matumizi ndiyo sasa yanakwenda kuwa tatizo. Na akiingia hasa hayo makanisa ambayo ni makubwa kubwa sana, mtu amenunua kiatu kirefu, wanatembea mpaka kwa nini? Anatembea kwa namna gani? Wamuone kwa madaha. Hiyo muangalie